Moja kati ya story ambayo inazidi kutengeneza headline kinoma noma katika mitandao ya kijamii ni ile story ambayo inamuhusu mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama Rajabu Abdulkahali ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Story inamuhusu vipi? Hii ni story ambayo inamhusisha Harmonize Monenga Jeshi Tembo pamoja na dada wa mwanamuziki wa kizazi kipya ambaye anatamba na vibao tofauti tofauti ikiwemo Asali pamoja na Tile, si mwingine ni mtu mzima Ali Saleh Kiba. Sasa dada yake na Ali Saleh Kiba ambaye wengi tunamfahamu kama Zabibu Kiba ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuingia kwenye headline kwa hichi ambacho amekifanya juu ya muziki wa msanii wa kizazi kipya ambaye limeguka kutoka katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Ekiang Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa mi kazi yangu aga ni kukusogeza na kile chote ambacho na deserve kukipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao una deserve kuupata waga naweza kukuletea hapa hapa Elly Media. Mwishoni mwa video hii inategemea kwamba utakuwa na maoni yako utaweza kuyafanyeje. Utaweza kunidropshia maoni yako ya comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na yale mainfotainment yote makali ambayo una deserve kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa AL Media. Ebana, kunavyo vitu vingi ambavyo vinazidi kutengeneza headline tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, lakini kwa hiki nimeona ni muhimu sana niweze kukusogeza nacho. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize toka aondoke katika record label ya WCB Wasafi, mahusiano yake na ALIKIBA wamekuwa sio watu ambao wako kwenye beef, lakini ni watu ambao hawako karibu wala miziki yao inakuwa haisapotiani. Lakini tunakumbuka ile sakata la Harmonize kuweza kuchukua wasanii ambao walikuwa chini ya record label ya Kings Music ambayo ni ya ALIKIBA, na wazungumzia kina Kill na Chidi. Toka picha yao ambayo iliwakutanisha kwenye ndege wakiwa wanaenda Mwanza, hatujaweza kuona mwendelezo wa picha zao kwa pamoja au kazi na vitu fulani kama hivyo. Lakini mapema leo kupitia katika ukurasa wa Instagram, dada wa damu wa msanii Ali Saleh Kiba, wengi tukimfahamu kama King Kiba, kijana ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 25 ya Novemba ya mwaka 1986, mwenye umri wa miaka 35, ameposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anacheza wimbo wa msanii Harmonize. Ni moja kati ya story ambayo inazidi kumake headline kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Watu wanajiuliza kuna nini kati ya ALIKIBA pamoja na kuna nini kati ya dada wa ALIKIBA ambaye ni Zabibu Kiba pamoja na Harmonize. Sasa unaweza kuona the way ambavyo muziki mzuri hauna mipaka. Endapo mtu ataweza kuachia kazi kali, ni rahisi sana mtu mwingine kuisupport bila kujali kwamba yupo kwenye timu gani na vitu fulani kama hivyo. Ebana, ni moja kati ya video ambayo inazidi kwenda viral kinoma noma. Inazidi kwenda viral kinoma noma, lakini kwa upande wa msanii Rajabu Abdulkahali, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize pia ni moja kati ya watu ambao ameweza kuiposti video hiyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kuonyesha the way ambavyo ameweza kuappreciate ile love ambayo ameweza kuipokea kutoka kwa dada wa damu wa msanii Ali Saleh Kiba, wengi tukimfahamu kama ALIKIBA, namzungumzia mtu mzima Zabibu Kiba. Ni moja kati ya story ambayo ameweza kutengeneza maswali tofauti tofauti, most especially katika mitandao ya Instagram, Twitter pamoja na sehemu tofauti tofauti za udaku. Watu wanajiuliza kwamba kutoka kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Zabibu Kiba pamoja na msanii Harmonize. Watu wengi walitegemea maybe kwa sababu kaka yake wa damu, namzungumzia mtu mzima Ali Saleh Kiba, mtu mzima King Kiba, ni mmoja kati ya watu pia ambao wameweza kuachia kazi mpya hivi karibuni, ikiwemo kazi ambayo inafahamika kama Tile, bonge la kazi, na inazidi kufanya vizuri kwa digital platform tofauti tofauti. Lakini pia moja kati ya kazi ambayo ameiachia ALIKIBA inafahamika kama Asali, ni moja kati ya kazi pia ambayo inazidi kufanya vizuri this time around katika maduka tofauti tofauti ya kimuziki. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba kutokapo kuna nini mpaka dada wa damu wa ALIKIBA anashindwa kusupport kazi ambazo kaka yake ameziachia hivi karibuni, lakini anapata energy na nguvu ya kwenda kusupport kazi za msanii mwingine kwa maana ya msanii Harmonize. Bana, watu wengi wanazidi kujadili kuhusiana na hili kwamba kutoka kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya ALIKIBA, kati ya Harmonize pamoja na Zabibu Kiba, lakini hatujapata kupata hatujapata wasaa wa kuweza kusikia pande zote mbili. Let us wait and see, tutaona ni kitu gani ambacho kita happen. Tunafahamu ngoma ya Amelowa ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri most especially kwenye TikTok, lakini pia kwenye Snapchat na sehemu tofauti tofauti. Ni moja kati ya ngoma ambayo inachezwa sana, wadada wengi wanajisnap ngoma hii kuhusiana na kile ambacho kimeimbwa humo ndani, lakini pia production ya ngoma hiyo ni moja kati ya production ambayo imetulia. Kwa wale wachambuzi wazuri wa kimuziki kama sisi, tunaweza tukasema ni bonge la hit song au tunaweza tukasema ni golden hit kuwahi kupatikana ndani ya muziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba imeweza kupata mapokezi ya kutosha kutoka kwa mashabiki ambao wamekuwa wakishabikia game la muziki wa Bongo Flava ndani na nje ya mipaka ya 245. Nazungumzia Bongo Tanzania. Sasa let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Je, ni ngoma ambayo itazidi kwenda viral kama ambavyo mapokezi ya ngoma hii yamekuwa hapa ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania tunaona, lakini wenzetu kutokea 254 Kenya pia ni mwaka tatu ambao wamekuwa wakisapoti sana ngoma hii, wameipokea kwa mikono miwili, wanaelewa kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye ngoma hii ya mtu mzima Rajabu Abdulkaal, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Bana, nategemea kuna vitu vingi ambavyo na deserve kuweza kuvipata, lakini mwishoni mwa video hii nategemea utakuwa na maoni yako, utaweza kudropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kabla sijaweza kufika mbali, pia inabidi kwanza niweze kukusogeza na details za ngoma hii kwenye mtandao wa YouTube. Ni moja kati ya ngoma ambayo inazidi kukimbiza kinoma noma, na kikubwa baada ya ngoma hii tayari Harmonize ameshaisindikiza ngoma ya Meloa mpaka na Zama Mitamboni. Ni ngoma ambayo imetazamwa na watazamaji zaidi ya milioni 2,700,000 huku ikiwa imemaliza wiki mbili katika mtandao wa YouTube, lakini imekaa namba 3 on trending for music hapa nchini Tanzania, imepata likes 43,000. Imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3,500,000, huku comments zaidi ya 3,100 pia zikiwa zimehusika kuidondokea ngoma hiyo. Unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya ngoma ambayo ina mapokezi makubwa kutoka kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia dada wa damu wa msanii Ali Saleh Kiba, namzungumzia Zabibu Kiba, ni mmoja kati ya watu ambao wameshindwa kujizuia na ameamua kuposti akiwa anacheza ngoma hii kuonesha support, kuonesha the way ambavyo ni mziki mzuri, lakini yeye mwenyewe pia anaonesha the way ambavyo ameweza kupokea kwa mikono miwili na vitu fulani kama hizo. Bana, shout nyingi ziende kwa mnyama mkali Harmonize Monenga Jeshi Tembo kwa kuweza kupata ile appreciation na recognition kutoka kwa dada wa damu wa mtu mzima Ali Saleh Kiba. What I expect from you, I expect comment yako ya comment section, ukidropisha utakuwa umetisha like nobody's business. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Na kama kawaida yetu sisi Elly Media, ukishadropisha comment yako kwa comment section, waga tunajibu muda huo huo. I got no more words to say na sign out. Boom shakaraka.